Aina tano za nyege kati ya mwanamke na mwanaume. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna aina tano ambazo ni za nyege ambazo humpata mwanaume yeyote au mwanamke yeyote asiyekuwa na tatizo la hisia. Na ni vyema zaidi kujua kwamba hizi ni aina za nyege ambazo mwanamke yeyote huzipata na mwanaume yeyote huzipata, hali ambayo humfanya kutamani kuweza kufanya mapenzi. Ijapokuwa kuna aina za nyege ambazo mwanamke anaweza kujicontrol, lakini kuna aina ya nyege mojawapo ambayo mwanamke hawezi kujicontrol, na kama atajicontrol basi anakuwa anatunza nyege, hali ambayo inaweza kumfanya aweze kufanya mapenzi na mwanamume yoyote yule. Kwa hiyo nimeweza kuelezea aina tano za nyege ambazo mwanamke au mwanaume huzipata. Aina ya kwanza ni nyege za kimawazo. Hizi ni nyege ambazo mwanaume huzipata na mwanamke huzipata, hususan pale anapokuwa anawaza kufanya mambo ya kimapenzi. Kwa hiyo hii mwanaume yoyote au mwanamke yoyote huzipata, ijapokuwa kwa mwanamke anaweza akajizuia kufanya mapenzi kutokana na nyege za kimawazo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini sisi wanaume inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya mojawapo ya nyege ambazo mwanamke au mwanaume huzipata, yaani ni nyege za kimawazo. Na pia nyege nyingine ya pili ni nyege hisi. Hizi ni aina ya nyege ambazo mwanamke au mwanaume huzipata pale anapohisi au anapoona au anaposikia. Mfano, mtu anahisi kwamba kuna mtu fulani anafanya mapenzi, hii lazima aweze kupata nyege. Kwa hiyo ni aina mojawapo ya kuweza kupata nyege. Na pia jambo lingine kwamba kusikia, anaweza akasikia kwamba mtu fulani anafanya mapenzi au akaona kwa kutazama video za kufanya mapenzi, hali ambayo inaweza kumfanya aweze kupata nyege. Kwa hiyo hii pia ni aina mojawapo ya nyege. Na pia aina ya tatu ya nyege ni aina ya nyege mshindo. Hii ni mojawapo ya aina ya nyege ambayo kila mwanamke au kila mwanaume yeyote anayeipata lazima aweze kufanya mapenzi, kwa sababu ni aina ya nyege ambayo nyege zina, yani mwili unakuwa unahitaji kuweza kufanya mapenzi, sio kujichezea. Yaani unaweza ukajichezea wewe, lakini bado mwili unakuwa unahitaji kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni aina mojawapo ya nyege ambayo hata kama mwanamke atajizuia au hata kama mwanaume atajizuia, ni kwamba anakuwa anazitunza nyege inakuwa nyingi, hali ambayo inapotokea ule mshindo zaidi, mwanaume anaweza kaumwa au mwanamke anaweza kaumwa kutokana na nyege, kwa sababu ni aina ya nyege ambazo huwa zinatesa mwili na ni mojawapo ya nyege ambazo hazitokei mara kwa mara, lakini zinapotokea humpata mtu hali ambayo humfanya aweze kujisikia yuko hoti sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya aina ya nyege za mwanaume au mwanamke anaweza akazipata. Na pia aina nyingine ya nyege ni aina nyege ya kimuonekano. Ni muhimu sana kujua au ni muhimu sana kujua kufahamu kwamba hizi ni aina ya nyege ambazo humpata mwanaume au mwanamke pale anapomuona mwanaume kwa jinsi alivyo, akamvua, au kwa jinsi alivyo na makalio makubwa au kwa jinsi alivyo mweupe. Hii pia ni mojawapo ya aina ya nyege ambazo mwanamume au mwanamke humpata pale anapokuwa yaani amemuona katika swala la kimuonekano. Na pia aina nyingine ya nyege ni aina za nyege za mgusano. Hizi pia ni mojawapo ya nyege ambazo humfanya mwanamke au mwanaume kuweza kupata nyege au kuwa na nyege, kwa sababu mnapogusana aidha zero distance au mnagusana katika sehemu ambazo zinaleta hisia, huwa zinafanya mwanaume au mwanamke kuweza kupata nyege mgusano. Kwa hiyo hizi ndizo aina tano za nyege. Kama unahitaji kupata ushauri au vile za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Na kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.